Ndugu watazamaji wa Mulap Farm, karibuni shambani. Mimi Director Dennis, na leo tumekuja shambani. Ni siku nzuri, tupo katika kipindi cha mavuno shambani kama unavyoona. Ni kipindi ambacho tunapokea watoto shambani kwetu. Kama ni mpya, karibu katika channel yetu. Naomba usubscribe channel yetu ya YouTube na please like hii video na karibu katika darasa. So leo nataka nizungumzie ufugaji wa mbuzi. Ufugaji wa mbuzi wa kisasa wenye tija. Na kama unavyoona nimeshika mtoto ambaye amezaliwa ana siku moja. Kama unavyomuona huyu mtoto ambaye ana siku moja ni dume, ni hybrid, amezaliwa dume, tumetumia Boer goat na mama ni local goat. Tukaja kupata aina hii ya mtoto. Na kama unavyoona nyuma mama yake wa mtoto ni yule pale kama unavyomuona, yule ndo mama mtoto. Bado kabisa iko fresh, hajamaliza hata maumivu ya kuzaa. So ninachotaka kuelezea kuhusiana na ufugaji huu wa kisasa wa mifugo ya mbuzi. Mbuzi ni aina ya wanyama ambao tunasema kwa Kiingereza ni small ruminants. Ni wanyama ambao wana maumbo madogo, ni wanyama ambao wanakula chakula cha majani lakini kwa kiwango kidogo. Ni wanyama ambao wanazaa mara mbili kwa mwaka na wana uwezo kuzalia mapacha, wanaweza kuzalia mtoto mmoja, wanaweza kuzalia watoto watatu, watoto wanne. Na pia mbuzi aina hii ya tunasema ya hybrid, mbuzi ambao tumewachanganya kama unavyoweza kuona mtoto huyu, wana sifa nzuri sana ya ukuaji wa haraka. Wana ukuaji mkubwa sana. Yes, wana ukuaji mkubwa sana ambao sisi kama Mulap Farm tunaona tushare matokeo au maendeleo tunayaona kwamba ni inawezekana kufuga mbuzi wa kawaida wa local goats wa Tanzania, alafu tukawabadilisha wakawa mbuzi wa kisasa au mbuzi ambao wapo katikati, kienyeji na wa kisasa, ambao wanakuwa ni bora zaidi kuliko mbuzi wa kawaida. Yes, so faida ya nyingine kuachana na kukua kwa haraka, pia uvumilivu wa magonjwa wanao ni mkubwa sana. Wanachukua tabia ya mbuzi wetu wa local goat kwa kuweza kuhimili magonjwa ambayo tunayo Afrika, Tanzania au East Africa. Magonjwa mengi sana yanasumbua mbuzi hawa ambao unasema ni wa kisasa, lakini kwa hii improved au kwa hivi mbuzi ambao tunawaboresha inatusaidia sana tupunguze, inasaidia tupunguze au magonjwa au mbuzi wasiyapate na waweze kuishi. Unaona ameshachoka, nataka mama. Waweze kuishi kwa muda mrefu na bila kupata magonjwa, na tuepuke zile gharama ambazo tunaweza kuzipata kadri tunavyokuwa tunawafuga. So huyu kama unavyomuona ni mzuri sana. Masikio kama unavyoona haya ni masikio yametoka kwa baba yake. Baba yake ni Boer goat, pure Boer goat. Unaona mpiga kamera yangu anajaribu kutafuta hiyo, naweza kuonesha masikio jinsi unavyomuona. Kichwa chake kama unavyokiona. Kichwa kimeendana au kimekaribia mfumo wa Boer goat. Umbo la kichwa yake kama unavyokiona kimekaribia au kimeendana na Boer goat. Pia unaona manyoya yamekuwa mengi compare na kulinganisha na Boer goat. Boer goat na wenyewe wana manyoya mengi. Wana manyoya mengi ambayo wanasaidia kwa kuhimili baridi na hali kama hizo za hewa. Pia wanakuwa na maumbo makubwa. Hawa mbuzi wa kienyeji ambao tumewaboresha wanakuwa na maumbo makubwa kutofautisha na mama. Kama mama unavyomuona pale. Yule mama unavyomuona ni Galla goat. Kwa hiyo tumetumia Galla goat kupandisha na Boer goat tukapata hichi kitu. Tukapata uzao huu. Na nimeweka chini ili tumuone vizuri. Huyu ni dume kama unavyomuona. Ni dume huyu. Kama unavyomuona ni dume. Dume mzuri sana, ni dume mkubwa. Na ukitaka kujua dume mkubwa unaangalia urefu wa mguu. Umbali wa chini na mguu. Unaona umbali huu. Kwa hiyo tayari kuna uashiria mkubwa sana Atakuja kuwa dume mkubwa sana. Na kama unavyomuona. Sasa subiri nimwachie sasa aende kwa mama. Hapo ulipo unaona anataka kunyonya. Kwa hiyo tayari unaona hii ni sifa, unaona kichwa kilivyo. Sifa ya Boer goat, unaona masikio yalivyo. Yaani ni mzuri sana. Mzuri sana, kazaliwa tu sana siku moja huyu. Kwa hii ni ndio sifa ya hawa tunaosema hybrid au F1. Amekaribia sana na Savannah goat. Kwa akija kuwa mkubwa huyu unaweza kukahisi ni Savannah goat. Lakini huyu ni nini? Ni mchanganyiko wa Boer goat na cross ya Galla goat au Isiolo goat, Somalia goat wanasema. Ehe. Yeah, so hiyo ndio sifa au ubora wa mbuzi wa kisasa. Hiyo ndio sifa na ubora wa mbuzi wa kisasa. Kwa bado naona hata hajapata nguvu ya mifupa ya kukaa vizuri. Kwa hiyo tunatumaini kadri anavyozidi kunywa maziwa ataenda kukaa vizuri. Na mbuzi kama huyu ndani ya miezi 6 una uhakika kumpeleka sokoni ukamuuza nyama na ukapata hela yako. Sababu kumbuka, raha ya mbuzi ni kwamba anakula majani ambayo Mungu ameyaumba. Unamlisha majani ambayo Mungu ameyaumba. Kwa hamna gharama kubwa zaidi ya hiyo. Na pia kama nilivyosema, magonjwa hawana mengi. Kwa hiyo inakusaidia pia kwenye kufuga usipate hasara au usipate changamoto ya kupata kutumia gharama nyingi kufanya matibabu kwa mbuzi wako ambao unao. Tumeona kwamba it is a very good venture. Ni biashara nzuri sana ukifanya ufugaji wa kisasa wa mbuzi, na pia gharama yake ni ndogo. Mwingine huyu naweza kuonyesha mwenzake huyu naye. Huyu ana siku 3 4, si ndio? Ana siku 3. Yes, kwa kijana ana wakaza anamfahamu. Huyu unamwona kabisa anafanana na Boer goat. Ile ona kichwa yake kilivyo, ona masikio yalivyoteremka chini. Ukiona pale mkanda ule mwekundu wa Boer goat mpaka pale kwenye miguu. Kwa tayari unaona na umbo. Angalia umbali kutoka chini mpaka kwenye tumbo. Tayari inaashiria mnyama atakuwa ni mrefu na atakuwa na mwili mkubwa. Inamaanisha nini? Atakuwa na nyama nyingi. Na nyama nyingi ndipo unapopata hela. Si ndio eh? Yes, so hivyo ndivyo sisi tunavyofanya kama Mulap Farm, na kama tunavyosemaga sisi tunafanya majaribio, experiment tofauti tofauti, na kweli tumejionea kwamba ni biashara ambayo inalipa, haina stress kubwa, haina kipato kikubwa cha kuanzia. Kwa hiyo unaweza ukachukua local goats ambazo tunao, kama kwa mfano tuwaoneshe kama huyu mwekundu unaona ni local goat kabisa. Huyu sio Galla goat, huyu ni local goat kabisa. Mwingine yule kule ng'ambo, nadhani wanamuona. Yule kule ng'ambo kule na yenyewe ni local goat kabisa, sio Galla goat. Unaona? Mwingine tena yuko kule. Kwa hiyo tumejaribisha hizo aina tofauti tofauti ya mbuzi local goat ili tuweze kupata matokeo ambayo tunaweza tukaleta kwenu kwa wafugaji wenzetu na kuwapa ushauri na kuwapa ujuzi wetu ambao tumeweza kugundua na kufahamu. So jamani, kama una maswali tuulize kwenye comment section hapo chini. Kama umependa na umejifunza kitu pia unaweza sema kitu hapo chini kwenye sehemu ya kutoa comment yako, na please naomba ulike video, please like and subscribe channel yetu ya Mulap Farm YouTube. Pia tu follow au tufuatilie katika mitandao ya Instagram, andika Mulap Goat Farm, Mulap Goat Farm Instagram utatukuta. Ukienda katika Facebook andika Mulap Farm utatukuta pia, tuko huko. Taarifa zetu zote utazipata huko na utaweza kujua namna ya kufuga mbuzi. So asanteni sana, muwe na wakati mzuri.